Lakini malakul mauti linamzuia hilo, akitaka kukuchukua wewe. Malakul mauti ndio unaweza kumzuia kwenye midudu yojifunga funga huko unapofikiri kwa akili yako. Kile kidume kimekasirika. Wewe unamjua sura yake kwanza ilivyo. Yeye mwenyewe anaambiwa siku ya Kiyama, laiti kama angelikuwa anajua ile shughuli asingekubali. Moja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa uhai wake, kipindi yule mwamba amekuja kutoa ile roho, Jibril kumwangalia Mtume alikuwa hawezi. Huyu ni malaika sheikh. Ile heka heka yake anamwambia kipenzi changu unashindwa hata kunitazama, siwezi sheikh. Hii shughuli sio ya mchezo. Sasa wewe usishughulike na mtu kwamba nitakuroga mimi wewe, nitakupoteza bwana wewe, nitakufanya kadha. Na yeye miaka yake ni 60 tu, mnaenda kukutana kwenye uwanja wa kaburi nyote. Alafu itajulikana mbivu na mbichi huko. Tumefahamiana vizuri eh? Wewe wala usishughulike naye hata kidogo. Mwambie sawa, fanya utakachokifanya, lakini na wewe mwenyewe utakuja huko huko. Hata ikiwaje. Mmoja katika jamaa sehemu ya Rufiji, ukifika pale Rufiji pale, nisitaje jina, inawezekana ukapata mke huko ukataka kwenda kuoa ukasema siendi kuoa tena huko. Sallallahu alaihi. Hiyo sehemu unaingia kwa ndani huko, sitaji pia jina. Kuna makaburi ya zamani sana, ya zamani sana yamejengewa. Yale makaburi, kuna muda watu huwa wanasikia kelele, yaani kama watu ambao wanaogombana. Subhanallah, kama watu pia wanaofanyaje, wanaogombana katika lile eneo. Sasa kuna watu wanajitia mafedhuli, mjeuri, anajitia anajua kila kitu, anajitoa mwamba. She katika sakaratu she kuna kizaazaa. Mimi nawaambia ni kweli. Yaani kabla hujaondoka duniani kuna lile trailer unaletewa lile la mtu mmoja baada ya mwingine. Kuna kule unaletewa fulani, huyu hapa ulimroga ukamuua, huyu hapa, huyu kaja, huyu hapa, huyu. Allah tu kwa ufundi wake anataka kukuonyesha kwamba wewe ulimuondosha huyu na wewe unakwenda huko huko. Waletewa kabisa sasa, huyu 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 huyu. Ndio pale utakuta mtu sasa watu wa macho, nasikia mtu kapoteza fahamu siku tatu nzima, watu wanasema kafa, mara nyingine kumbe hajafa, yuarudishwa tena duniani. Ni kizaazaa. Mimi wapeni kisa siku moja hapa, kama mtakuwa mnakikumbuka, kuna mzee mmoja alikuwa anajigeuza simba, yeye alikuwa anajigeuza simba, anakuomba lifti maksudi, alafu wewe wako mnyime. Ukimnyima anapanda kwa lazima. Yaani wewe ukikokota ile baskeli, kabla mambo ya mapikipiki wewe ukikokota ile baskeli, kumbe wewe umemweka nyuma. Hata mlima ukiwa hivi, ukifika kule juu anakwambia kama ni kijana, kama uko mtu mzima, anakwambia asante bwana, shukrani. Si ungekubali tu kule tungetembea wote kwa mguu, lakini umekataa, umenibeba. Ukigombana naye leo, ukigombana naye mchana, asubuhi ikifika usiku, shekhe yeye anajigeuza simba na kuparula akakumaliza, shughuli imeisha. Unajua siku ya kufa kwake ilikuwaje? Ndio maana nawaambieni, simameni na kitabu cha Allah. Hutuba imeeleza mambo mengi, imedukua mambo mengi na ni muhimu. Simameni na Mungu, mtegemeeni Allah, Allah anatosha. Kilichotokea shekhe kwa yule bwana wakati wa kufa kwake, subhanallah, ilichukua ndani ya miezi mitatu. Madaktari mpaka wanapima kabisa, wanasema huyu kazikeni, huyu hana dalili yoyote ya uhai. Lakini shekhe wakiondoka, ukisikia nyuma huku mtu anapiga chafya cha, mbona tulioambiwa sasa hivi tayari twende tukazike, mbona mzima? Wakienda ndani kweli mtu mzima. Inakwenda hali hiyo inarudi, inakwenda hali hiyo inarudi. Ikafikia hatua yule bwana akilala upande mmoja kama hivi. Kule vijijini wanalalia mikeka, mtakuwa mnafahamu mikeka ya. Mkimnyanyua ile nyama ile ya ngozi wake inabaki kwenye mkeka, inabaki pale pale. Mkimnyanyua upande wako, akilala upande huku, nyama ya huku anaacha huku kwenye mkeka, akilala hivyo hivyo. Cha ajabu, Allah alimsambaza ngozi yote katika mwili, lakini mdomo alimbakisha akawa anaongea. Ndani kwa ukisikia mtu anaongea unasema huyu mtu ana nguvu kiasi gani, lakini ukienda pale mara mbili umwangalie. Huyo ndio Allah sasa. Sasa ndio maana tuombe Allah atupe husnul khatima. Sawa sawa jamani. Hata kiufupi yale mambo ya mabegi na madudu gani tuachane nayo, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atatuvusha.